Mambo vipi traders, karibuni tena MPGforex. Mimi ni mentor wako Jobson Edward. Leo nataka nikwambie kwamba kuna mstari mwembamba sana ambao unatenganisha trading na kamari. Na kwenye haya haya masoko ya kimataifa, I mean forex, kuna watu wengine wanafanya trading lakini kuna watu wengine wanacheza kamari. Sasa leo nataka nikupe njia ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuwa katika upande sahihi. Na upande sahihi ambao unatakiwa wewe uwepo ni upande wa watu wanaofanya trading na sio kufanya kamari. Sasa make sure unafuatilia hii video mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza ni namna gani utajiposition wewe mwenyewe kukaa katika upande sahihi na uweze kuifanya trading kama inavyotakiwa au kwa misingi ya trading, na usije ukajikuta unakuwa katika upande ambao ni upande wa watu wanaocheza kamari. Na njia ya kwanza kabisa ambayo itakayokusaidia wewe kuweza kuwa katika upande sahihi wa kufanya trading ni kuhakikisha kwamba una trade kulingana na probability pamoja na potential profits. Always hakikisha kwamba unavyo trade lazima utrade kulingana kwamba na possibility ya uwezekano wa bei kwenda upande wako, na ili uweze kupima uwezekano wa bei kwenda upande wako lazima uwe na strategy tayari. Hakikisha siku zote unaiweka strategy mbele unavyokuwa unaingia katika kila entry, lazima uwe una strategy ambayo unaitumia. Tunasema kwamba strategy zote hazina uhakika wa 100%, ndio maana kwamba strategy itakupa probability ama possibility ya bei kwenda upande wako. Usije ukaingia kwenye entry bila kupima possibility ya bei kwenda upande wako. I mean, kama huna strategy manake usije ukaingia kwenye trade, kwa sababu utakuwa unafanya gambling na sio unafanya trading. Njia nyingine itakayokusaidia wewe kuweza kuwa katika upande sahihi ni kuhakikisha kwamba siku zote una trade kulingana na plan yako na sio hisia. Yaani unavyo trade hakikisha hisia unaziweka pembeni kabisa. Trade kulingana na mpango kazi ambao ndo planning. Unaona? Na plan yako wewe maana yake ina strategy zako ambazo unazitumia kufanya execution pamoja na rules ambazo ndo zinazokuendesha wewe katika hiyo strategy ambayo unaitumia. Usije uka trade kulingana na hisia. Yaani usije ukaruhusu hisia zikuendeshe kwenye trading. Hakikisha wewe unafanya execution kulingana na plani yako kama trader. Ndio maana tunasema kwamba lazima uwe na strategy ili uweze kupima possibility ya bei kwenda upande wako, na kitendo cha kuitumia hiyo strategy kila unavyoingia kwenye entry au kila unavyoingia kwenye trade, maana yake ndio unakuwa unaifuata sasa plan yako, unatembea kwenye plan yako. Na ukiwa unatembea kwenye plan yako, maana yake tayari unakuwa upo katika upande sahihi, unafanya trading na sio unafanya kamari. Ukiweka hisia mbele, maana yake unacheza kamari. Kwa hiyo always unavyo trade hakikisha kwamba una trade kulingana na mpango kazi wako au planning, usije ukaruhusu hisia zikuendeshe unapokuwa unafanya trading. Kitu kingine kitakachokusaidia wewe kuweza kuwa katika upande wa kufanya trading na sio gamble, hakikisha una trade kwa discipline pamoja na focus. Na hii ni kusema kwamba usibadilishe namna jinsi unavyo trade kutokana kwamba labda umepata losing trade ama winning trade. Usije ukabadilisha plan yako. Siku zote unaweka mbele discipline pamoja na focus, na unahakikisha kwamba unafata mpango kazi wako ambayo ndo plan yako, ambayo inakuwa imejumlisha strategy zako, risk to reward na mambo mengine yote, namna jinsi unavyoingia na kutoka kwenye entry zako. Siku zote una apply, kwa sababu hiyo ndo timetable yako wewe ambayo lazima uitumie every day. Usije ukabadilisha namna unavyo trade kulingana kwamba umepata losing trade ama umepata winning trade, kwa sababu hili ni tatizo ambalo linawakuta watu wengi sana. Baada ya kupata trade ya kushinda anabadilisha jinsi anavyo trade, anapoteza focus. Au baada ya kupata losing trade, ukiruhusu tu emotions zikucontrol, manake tayari unatoka nje ya mchezo. Kwa hiyo siku zote hata kama ukipata losing trade, hakikisha unaenda tena kwenye trade inayofuata kwa kuzingatia plan yako ile ile, usije ukaibadilisha ile plan. Hapo utakuwa katika upande sahihi wa kufanya trading. Naam, kitu kingine kitakachokusaidia wewe kuwa katika upande sahihi, hakikisha siku zote unatumia risk management ambayo ni rafiki kwako. Siku zote risk management is a number one priority, profit is a secondary priority. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye position bila kuzingatia risk management. Na hii ni kusema kwamba lazima uhakikishe kwamba unatumia lot size inayoendana na account yako au inayoendana na capital yako, kwa sababu nisikwambie kwamba utumie lot size ndogo, inawezekana capital yako ni kubwa inayokuruhusu kutumia lot size ya juu kidogo. Lakini pia siku zote hakikisha unatumia leverage ambayo ni ya kawaida, minimum leverage, usije uka over leverage. Lakini pia kitu kingine, hakikisha siku zote unaweka stop loss. Stop loss huyu ndo rafiki yako, yani usije ukaingia kwenye position ambayo hujaweka stop loss. Lazima uweke stop loss na lazima uwe mjanja wa kuhakikisha kwamba kama bei ikienda upande wako pips 50 au pips 60, basi stop loss unaileta kwenye break even au unazuia faida kidogo ili kuiachia bei iendelee kufanya inachofanya, kwa sababu soko halitabiriki, muda wote linaweza likafanya chochote. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba unakuwa una apply risk management ambayo ni proper, unazingatia stop loss, unazingatia kwamba Hauchukui mkopo mkubwa wa broker, unahakikisha kwamba unakuwa siku zote unavyoingia na kutoka kwenye position zako unakuwa unazingatia kwamba risk management hii ndo number one priority, lakini kupata faida hiyo ni secondary concern. Njia nyingine itakayokusaidia wewe kuwa katika upande sahihi wa kufanya trading, siku zote hakikisha kwamba una trade kulingana na fact na sio mawazo au umeona mtu fulani ameposti entry fulani au mentor wako ametuma posti bila wewe kuona kwamba ni kwa nini ameichukua hiyo trade, bila wewe ku verify hiyo trade, kwa nini ameichukua hii trade, kwa sababu gani zilizopelekea hadi zitakazokupelekea wewe hadi uichukue entry fulani, kwa sababu kila entry, kila strategy inakuwa ina sababu yake. Strategy zote hizi zina sababu. Kwa hiyo jua sababu ya wewe kuchukua trade. Umeona, usiingie kwenye trade kulingana na mawazo au umeona tu post fulani kwenye social media fulani au kwenye website fulani wameposti kwamba buy euro USD au sell euro USD, na wewe ukaenda ukaichukua trade bila wewe mwenyewe kuverify au kuangalia fact ya kuthibitisha kwamba kwa nini hii trade niichukue. Hakikisha siku zote unaingia kwenye trade kulingana na fact na sio mawazo ya watu au mawazo ya mtu. Nadhani hizi njia zote ukizizingatia na ukaziapply kwenye maisha yako ya trading zitakusaidia wewe kuweza kuwa katika upande sahihi wa kufanya biashara ya trading. Nataka nikwambie kwamba kwenye forex trading kuna watu wengi sana ambao wanafanya gamble na wanapoteza pesa, lakini pia kwenye forex trading hiyo hiyo kuna watu wachache sana wana act kama casino au wanafanya trading na wanapata profit kwa muda mrefu. Kwa hiyo hakikisha unajiposition na hawa watu wachache ambao wana act kama casino, usije ukajiposition upande wa watu wengi ambao wanafanya kamari na wanapoteza hela. Asante sana kwa kunisikiliza. Make sure una comment, like, una subscribe ili uendelee kupata contents nyingine zinazohusiana na biashara ya trading ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Kumbuka sisi wote ni wanafunzi wa haya masoko. God bless your hustles.